20,000 shillings alikuwa ametangaza. Alikuwa ametangaza. Ay, ay, ay. Asante. Haya. Good. Good. Makofi kwa hawa mama. So mimi namaliza alafu nipatie majority leader niwaambie. Asante, asante wa mama. Mbeere South oye. Mimi leo nimetoka Kisii. Asubuhi tulikuwa na mkutano Kisii, ndio tukaenda Tharaka, ndio tumekuja hapa. Na mimi nataka niwaambie, hii wiki peke yake tumetembea, tumefanya mikutano karibu 40. Mimi wacha niwaambie tu ukweli. Wacha tu niwaambie ukweli. Hii kitu imeisha. Waacheni hii story. Usiwaambiwe uruke kwa serikali uende kutafuta serikali. Hakuna. Ile yenye iko weka kwanza. Na mimi naambia watu wote wa mlima, wengine wote ni normal kukuwa na hasira, lakini mimi nawaambia kitu moja. Hawa viongozi ambao wameketi hapa mbele, hamjajua tumetoka wapi? Si namna hiyo? Hamjajua tumetoana wapi na Mheshimiwa Musalia? Akiamua anitoe kule Tharaka, anishukishe hapa njiani, na nilikuwa nakuja hapa, na yeye ndio tumetoana na yeye kule mbali. Wewe hujui, sikukuomba ruhusa nikiwekwa kwa hiyo gari, sikukuomba ruhusa nikiwekwa kwa hiyo basi. Akiamua nishukishe Embu, mbona wewe unakasirika na mimi ndiye ameshukisha? Wewe hujui mahali amenitoa, wewe hujui tulitoana wapi? Na wanasiasa tunafanana. Leo tunakosana, kesho tunapendana. Wacha kukufa kwa sababu ya wanasiasa. Ninakuambia ukweli ukiwa hapa. Sisi wote tunafanana. Leo nikiwa ndani ya serikali ninasifu serikali. Kesho nikitoka nje ya serikali ninalima serikali. Sisi wote ni same. And I can tell you, mtu atakasirika na serikali saa hii, akiitiwa yake ya hapa ananyamaza, anasema hii serikali ni mzuri sana. Iko sawa, iko sawa. Juzi wakati tulikuwa tunatengeneza hii serikali ya William Ruto, huyu Mheshimiwa Musalia Mudavadi hakuwa na sisi. Nakumbuka miaka 5 tulikuwa tunalima yeye. Tunasema huyu mzee hajawahi enda hapa, hajawahi enda hapa, Waluhya mnapotea. Tukazunguka Kenya mzima. Miezi 2 towards election, miezi 2 peke yake, huyu mzee akaingia akasupport William Ruto. Mimi nilishika microphone nikasema kuna ndume imetoka huko Western imeshika sisi. Huyo ndio tunataka na tutaendelea kukaa pamoja na yeye. Akaacha kukua mtu bure, akakuwa ndume. Wananchi, wacha kusumbuka juu ya wanasiasa. Sumbuka juu ya vita yako ni ya tumbo. Vita yako ni stima. Vita yako ni maji. Hata unitoe uweke mwingine. Let me tell you, wanasiasa ni wale wale. Wanasiasa ni wale wale. Wanasiasa ni wale wale. Ukishika ile umeshika, nyonya, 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 ujichunge. Wewe ndio unajichunga. Iko sawa, iko sawa. Si nyinyi mnataka school bus hapa? Nyonya hiyo serikali yenye iko bwana. Waacha kutamani yenye hujajua kama italeta. Tuma huyu mbunge leta hii. Pigia sisi makofi. Na mimi niwaambie ya mwisho. Niwaambie ya mwisho. Hasira mingi ya sahi ya siasa katika huo mlima na maneno mengine na hasira mingi. Postpone hiyo hasira to 2027. Wacha hasira ya saa hii, utachoka. Kulikuwa na hasira ya kutuita Zakayo, hata mlisahau. Kulikuwa na hasira mlikuwa mnaita sijui Kasongo, hata mlishasahau. Wengine sasa hivi mmepewa hasira nyingine sijui one term, mtasahau. Kesho kutwa nyingine itakuja, mtasahau. Kwa sababu serikali iliyoko, let me tell you, haiendi mahali, ishapangwa na imepangwa. Akina nani wanasema tulete William Ruto hapa basi alete hiyo maendeleo? Muko sawa? Muko sawa? Wacha sasa nimkaribishe. Mnataka hiyo? Mnataka hiyo? Mnataka hiyo? Wacha sasa nimkaribishe kiongozi wa wengi bungeni, Mheshimiwa
1927. Kweli mkisema Wambeere mlianza mbali. In terms of the economy, in terms of kuanza mambo ya biashara, you started a long time ago and you have a history, and we want to help you and help other Kenyans so that we can all develop this country. Hapo ndio mimi nataka tusimame.
Na wakati Mheshimiwa Ichung'wah amesema hapa, mimi ndio nilikuwa nazunguka Kenya hii nikisema NASA hawa. Kweli ama uongo? Si nilikuwa nasema NASA hawa, NASA hawa. Nasema NASA Uhuru, NASA Ruto, nikipiga siasa. Hiyo ilikuwa slogan, ilikuwa slogan. Lakini wakati wa kupiga kura Uhuru akashinda. Kwa hivyo hiyo slogan yote ya NASA ilifanya nini? Ilizama. Na hata pengine wengine tukanaswa. Haya, hiyo mambo ya slogan nimesema. Nataka kabisa tuielewe. Sasa kitu kingine waheshimiwa hapa, haswa Ichung'wah akisema, amesema kitu kizuri. Alisema sisi wanasiasa. I want to agree with him. Sisi wanasiasa tuache kiburi kwa jukwaa. Tuache kiburi kwa matamshi yetu. Tuzungumze na Kenya na Wakenya kwa njia ya heshima. Kama ni vijana wetu, tuzungumze na hawa. They are young people. They want to grow. Mimi nimesema hapa, niliingia nikiwa kijana. Let us also hold the hands of the younger Kenyans wainuke. Hii ndio message tuko nayo. This is the message I want us Kenyans to embrace. And one of the things that we need to do, na tumesema hapa, ni kusema kwamba it is important that we allocate enough resources for education of our children, for the health of our people. And it is therefore important tuelewe kwamba wakati tunaweka 600 billion kwa budget ya kitaifa kwa mambo ya elimu katika Kenya hii, sasa ni juhudi ya sisi sote viongozi tuhakikishe kwamba that 600 billion is used properly kwa manufaa ya watoto wetu pahali popote walipo katika Kenya. Na ndio tunasema kwamba the allocation that is required, tunataka tuhakikishe that even the university students, the primary school student, the secondary school, the junior, we want to make sure the resources are used properly. Na tunataka hata digitization, tuhakikishe kwamba we can track the shilling to every child in every school, ili pesa za wananchi zisiporwe na zipotee kwa mambo ambayo itaharibu watoto wetu. These are the messages. Uchaguzi aside, whether there's an election or not, our children must go to school. Whether there's an election or not, there must be health services. Whether there's an election or not, people must feed their families. Whether there's an election or not, we must provide shelter for the Kenyan people. This is the journey that we must walk together. This is the journey we must walk together. And we want democracy. Na tunataka watu wawe na uhuru. Tunataka wawe na uwezo wa kuzungumza bila kudhulumiwa. That is what we want to develop in this country. So as much as we also tell people that be free, we also want to encourage our security forces also handle people carefully. We don't want to lose any more lives in this country.
We want everybody to know that we are a responsible government. And we want to be responsible. And the only way to change a government is to follow the Constitution of Kenya. The Constitution of Kenya has guaranteed that there shall be an election every 5 years. Na sisi wa Kenya, since independence, hatujakosa kuwa na uchaguzi. Wale ambao wanafikiri kwamba kuna njia nyingine ya kubadilisha serikali, you are wrong. The correct way, the constitutional way, is through the ballot. Na ndio kwa sababu tunashukuru kijana wenu kutoka katika eneo hii ambaye ni chairman wa legal committee kwa parliament, Murugara, just your neighbor here. Yeye walihakikisha kwamba ile IEBC ambayo itasimamia uchaguzi imeundwa kulingana na sheria. And we shall have free and fair elections. And everybody will be entitled to stand. And I can tell you, when the elections are there, you will also be looking at your own MP, your own MCA. Hapa. Your own senator, your own governor. And all the other 47 counties shall be doing the same. Hatutakuwa na nafasi ya kusema people are congregating kwa mambo ambayo sio nini. Kila mtu atakuwa akibishana pahali. So let us be strong as a nation. Let us work together. Na mtu asiwadanganye. A democratically elected government is better than any military government. Serikali ambayo imechaguliwa na mwananchi ni afadhali, hata ikiwa na dosari, ni afadhali kushinda serikali yeyote ambayo imeingia kwa nguvu za kimabavu. Huo ni ukweli. Ndio kwa sababu tunataka uchaguzi 2027. That is the truth of democracy. That is the truth of democracy. Wale wanasema yao, wanasema yao because it's democracy. But the fact of the matter is that we will change a government through the ballot. Tunataka uchaguzi wa free and fair. That is the way to go. That is what will make Kenya stable. That is what will give us good leadership. That is what will give us accountability. And I will not waver anywhere in making that statement known to the people of Kenya, because we have to speak the truth. And the truth shall set us free. Ukweli wa mambo ndio huo. Sasa mimi niko tayari kuchanga pesa. Na nimebeba pesa, mchango kutoka kwa viongozi wetu hapa. Niko na mchango wa Deputy President wetu Professor Kindiki, nitatoa. Niko na mchango wetu hapa kutoka kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, nitatoa. Na mimi pia nitatoa mchango wangu. Na tutasaidiana leo, kesho, kesho kutwa na mtondogoo. Tutafanya kazi pamoja. We shall not waver. We shall not be shaken. We will all want to work together. And we want unity of this country. Kwani mimi niko hapa mbele. Si niko hapa mbele? Sasa nikitoka hapa, kusema ukweli, kwa bahati mbaya nipate ajali ya gari hapa kwa barabara. Alafu niende kwa hospitali. Niende kwa hospitali, si ndio? Nikienda kwa hospitali hapa na daktari apime aseme ninahitaji damu.
Kwani mimi nitaanza kusema natafuta damu ya Mluhya ndio nipone? Yule ataniponya ni nani? Ni wa hapa. Basi sisi kama Wakenya tujue kwamba we must support each other. We should not fall into the trap of tribalism, sectionalism. Hakuna nafasi kama hiyo. And that is why I'm here to be part of the progress of the people of Mbeere. Kijana akisoma, mama akipata biashara hapa, from Mbeere, Kenya imenufaika. Akiwa Bungoma, Kenya imefanya nini? Akiwa Taita, Kenya imefanya nini? Bas, tuko tayari. Muko tayari sasa nitoe mchango? Ama niende nyumbani? Nitoe? Wangapi wanataka nitoe? Wangapi watasimama na Ruto? Haya, sasa sikizeni. Mheshimiwa Ruto, William Samoei Ruto, kwa sababu anataka cooperative movement, women and people to be empowered, na ni rafiki sana, wanafanya kazi na mjumbe wenu, amenipatia 3 million shillings. Hiyo ni mzuri ama ni mbaya? Haya, sasa Deputy President Professor Kithure Kindiki, kijana wa hapa hapa, very professional person. Yeye ni he's guiding us very well kwa kazi, mambo ya chairing committees za cabinet na nini. He's very focused and is producing very good ideas and guidance for Kenya. Professor Kindiki amenituma na 1,500,000. Haya, na mimi ma DVD. Ma DVD. Mimi ni rafiki yenu ama mimi ni bure tu? Ni rafiki? Ni rafiki? Ni rafiki? Hebu niambie huko mimi ni rafiki wenu? Na huku? Na huku? Na huku? Mimi nawapatia shilingi milioni 1. Asante sana. Sasa tumemaliza kiwango hicho na tutazidi kufanya kazi na watu wote wa Kenya. Asanteni sana.
Asante tena sana.
Watu wa Kiritiri mmefurahi? Tumpigie Prime Cabinet Secretary makofi. Mnataka arudi tena? Na
20,000 shillings alikuwa ametangaza. Alikuwa ametangaza. Ay, ay, ay. Asante. Haya. Good. Good. Makofi kwa hawa mama. So mimi namaliza alafu nipatie majority leader niwaambie. Asante, asante wa mama. Mbeere South oye. Mimi leo nimetoka Kisii. Asubuhi tulikuwa na mkutano Kisii, ndio tukaenda Tharaka, ndio tumekuja hapa. Na mimi nataka niwaambie, hii wiki peke yake tumetembea, tumefanya mikutano karibu 40. Mimi wacha niwaambie tu ukweli. Wacha tu niwaambie ukweli. Hii kitu imeisha. Waacheni hii story. Usiwaambiwe uruke kwa serikali uende kutafuta serikali. Hakuna. Ile yenye iko weka kwanza. Na mimi naambia watu wote wa mlima, wengine wote ni normal kukuwa na hasira, lakini mimi nawaambia kitu moja. Hawa viongozi ambao wameketi hapa mbele, hamjajua tumetoka wapi? Si namna hiyo? Hamjajua tumetoana wapi na Mheshimiwa Musalia. Akiamua anitoe kule Tharaka, anishukishe hapa njiani, na nilikuwa nakuja hapa, na yeye ndio tumetoana na yeye kule mbali.
Wewe hujui, sikukuomba ruhusa nikiwekwa kwa hiyo gari, sikukuomba ruhusa nikiwekwa kwa hiyo basi. Akiamua nishukishe Embu, mbona wewe unakasirika na mimi ndiye ameshukisha? Wewe hujui mahali amenitoa, wewe hujui tulitoana wapi? Na wanasiasa tunafanana. Leo tunakosana, kesho tunapendana. Wacha kukufa kwa sababu ya wanasiasa. Ninakuambia ukweli ukiwa hapa. Sisi wote tunafanana. Leo nikiwa ndani ya serikali ninasifu serikali. Kesho nikitoka nje ya serikali ninalima serikali. Sisi wote ni same. And I can tell you, mtu atakasirika na serikali sahi, akiitiwa yake ya hapa ananyamaza, anasema hii serikali ni mzuri sana. Iko sawa, iko sawa. Juzi wakati tulikuwa tunatengeneza hii serikali ya William Ruto, huyu mheshimiwa Musalia Mudavadi hakuwa na sisi. Nakumbuka miaka 5 tulikuwa tunalima yeye. Tunasema huyu mzee hajawahi enda hapa, hajawahi enda hapa, Waluhya mnapotea. Tukazunguka Kenya mzima. Miezi 2 towards election, miezi 2 peke yake, huyu mzee akaingia akasupport William Ruto. Mimi nilishika microphone nikasema kuna ndume imetoka huko Western imeshika sisi. Huyo ndio tunataka na tutaendelea kukaa pamoja na yeye. Akaacha kukua mtu bure, akakuwa ndume. Wananchi, wacha kusumbuka juu ya wanasiasa. Sumbuka juu ya vita yako ni ya tumbo. Vita yako ni stima. Vita yako ni maji. Hata unitoe uweke mwingine. Let me tell you, wanasiasa ni wale wale. Wanasiasa ni wale wale. Wanasiasa ni wale wale. Ukishika ile umeshika, nyonya, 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 ujichunge. Wewe ndio unajichunga. Iko sawa, iko sawa. Si nyinyi mnataka school bus hapa? Nyonya hiyo serikali yenye iko bwana. Waacha kutamani yenye hujajua kama italeta. Tuma huyu mbunge, leta hii. Pigia sisi makofi. Na mimi niwaambie ya mwisho. Niwaambie ya mwisho. Hasira mingi ya sahi ya siasa katika huo mlima na maneno mengine na hasira mingi. Postpone hiyo hasira to 2027. Wacha hasira ya saa hii, utachoka. Kulikuwa na hasira ya kutuita Zakayo, hata mlisahau. Kulikuwa na hasira mlikuwa mnaita sijui Kasongo, hata mlishasahau. Wengine sasa hivi mmepewa hasira nyingine sijui one time, mtasahau. Kesho kutwa nyingine itakuja, mtasahau. Kwa sababu serikali iliyoko, let me tell you, haiendi mahali, ishapangwa na imepangwa. Akina nani wanasema tulete William Ruto hapa basi alete hiyo maendeleo? Muko sawa? Muko sawa? Wacha sasa nimkaribishe. Mnataka hiyo? Mnataka hiyo? Mnataka hiyo? Wacha sasa nimkaribishe kiongozi wa wengi bungeni, Mheshimiwa.
1927. Kweli mkisema Wambere mlianza mbali. In terms of the economy, in terms of kuanza mambo ya biashara, you started a long time ago and you have a history, and we want to help you and help other Kenyans so that we can all develop this country. Hapo ndio mimi nataka tusimame. Na wakati Mheshimiwa Ichung'wah amesema hapa, mimi ndio nilikuwa nazunguka Kenya hii nikisema NASA hawa. Kweli ama uongo? Si nilikuwa nasema NASA hawa. NASA hawa. Nasema NASA Uhuru. NASA Ruto. Nikipiga siasa. Hiyo ilikuwa slogan. Ilikuwa slogan. Lakini wakati wa kupiga kura Uhuru akashinda. Kwa hivyo hiyo slogan yote ya NASA ilifanya nini? Ilizama. Na hata pengine wengine tukanaswa. Haya, hiyo mambo ya slogan nimesema. Nataka kabisa tuielewe. Sasa kitu kingine waheshimiwa hapa, haswa Ichung'wah akisema, amesema kitu kizuri. Alisema sisi wanasiasa I want to agree with him. Sisi wanasiasa tuache kiburi kwa jukwaa. Tuache kiburi kwa matamshi yetu. Tuzungumze na Kenya na Wakenya kwa njia ya heshima. Kama ni vijana wetu, tuzungumze na hawa. They are young people. They want to grow. Mimi nimesema hapa niliingia nikiwa kijana. Let us also hold the hands of the younger Kenyans wainuke. Hii ndio message tuko nayo. This is the message I want as Kenyans to embrace. And one of the things that we need to do, na tumesema hapa, ni kusema kwamba it is important that we allocate enough resources for education of our children, for the health of our people. And it is therefore important tuelewe kwamba wakati tunaweka 600 billion kwa budget ya kitaifa kwa mambo ya elimu katika Kenya hii, sasa ni juhudi ya sisi sote viongozi tuhakikishe kwamba that 600 billion is used properly kwa manufaa ya watoto wetu pahali popote walipo katika Kenya. Na ndio tunasema kwamba the allocation that is required, tunataka tuhakikishe that even the university students, the primary school student, the secondary school, the junior, we want to make sure the resources are used properly. Na tunataka hata digitization tuhakikishe kwamba we can track the shilling to every child in every school, ili pesa za wananchi zisiporwe na zipotee kwa mambo ambayo itaharibu watoto wetu. These are the messages. Uchaguzi aside, whether there's an election or not, our children must go to school. Whether there's an election or not, there must be health services. Whether there's an election or not, people must feed their families. Whether there's an election or not, we must provide shelter for the Kenyan people. This is the journey that we must walk together. This is the journey we must walk together. And we want democracy. Na tunataka watu wawe na uhuru. Tunataka wawe na uwezo wa kuzungumza bila kudhulumiwa. That is what we want to develop in this country. So as much as we also tell people that be free, we also want to encourage our security forces also handle people carefully. We don't want to lose any more lives in this country. We want everybody to know that we are a responsible government, and we want to be responsible. And the only way to change a government is to follow the Constitution of Kenya. The Constitution of Kenya has guaranteed that there shall be an election every 5 years. Na sisi wa Kenya, since independence, hatujakosa kuwa na uchaguzi. Wale ambao wanafikiri kwamba kuna njia nyingine ya kubadilisha serikali, you are wrong. The correct way, the constitutional way, is through the ballot. Na ndio kwa sababu tunashukuru kijana wenu kutoka katika eneo hii ambaye ni chairman wa legal committee kwa parliament, Murugara, just your neighbor here. Yeye walihakikisha kwamba ile IEBC ambayo itasimamia uchaguzi imeundwa kulingana na sheria. And we shall have free and fair elections.
And everybody will be entitled to stand. And I can tell you, when the elections are there, you will also be looking at your own MP, your own MCA. Hapa. Your own senator, your own governor. And all the other 47 counties shall be doing the same. Hatutakuwa na nafasi ya kusema people are congregating kwa mambo ambayo sio nini. Kila mtu atakuwa akibishana pahali. So let us be strong as a nation. Let us work together. Na mtu asiwadanganye. A democratically elected government is better than any military government. Serikali ambayo imechaguliwa na mwananchi ni afadhali, hata ikiwa na dosari, ni afadhali kushinda serikali yeyote ambayo imeingia kwa nguvu za kimabavu. Huo ni ukweli. Ndio kwa sababu tunataka uchaguzi 2027. That is the truth of democracy. That is the truth of democracy. Wale wanasema yao, wanasema yao because it's democracy. But the fact of the matter is that we will change a government through the ballot. Tunataka uchaguzi wa free and fair. That is the way to go. That is what will make Kenya stable. That is what will give us good leadership. That is what will give us accountability. And I will not waver anywhere in making that statement known to the people of Kenya, because we have to speak the truth. And the truth shall set us free. Ukweli wa mambo ndio huo. Sasa mimi niko tayari kuchanga pesa. Na nimebeba pesa, mchango kutoka kwa viongozi wetu hapa. Niko na mchango wa Deputy President wetu Professor Kindiki, nitatoa. Niko na mchango wetu hapa kutoka kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, nitatoa. Na mimi pia nitatoa mchango wangu. Na tutasaidiana leo, kesho, kesho kutwa na mtondogo. Tutafanya kazi pamoja. We shall not waver. We shall not be shaken. We will all want to work together. And we want unity of this country. Kwani mimi niko hapa Mbeere. Si niko hapa Mbeere? Sasa nikitoka hapa, kusema ukweli, kwa bahati mbaya nipate ajali ya gari hapa kwa barabara. Alafu niende kwa hospitali. Niende kwa hospitali, si ndio? Nikienda kwa hospitali hapa na daktari apime aseme ninahitaji damu. Kwani mimi nitaanza kusema natafuta damu ya Mluhya ndio nipone? Yule ataniponya ni nani? Ni wa hapa. Basi sisi kama Wakenya tujue kwamba we must support each other. We should not fall into the trap of tribalism, sectionalism. Hakuna nafasi kama hiyo. And that is why I'm here, to be part of the progress of the people of Mbeere. Kijana akisoma, mama akipata biashara hapa, from Mbeere, Kenya imenufaika. Akiwa Bungoma, Kenya imefanya nini? Akiwa Taita, Kenya imefanya nini? Bas, tuko tayari. Muko tayari sasa nitoe mchango? Ama niende nyumbani? Nitoe? Wangapi wanataka nitoe? Wangapi watasimama na Ruto? Haya, sasa sikizeni. Mheshimiwa Ruto, William Samoei Ruto, kwa sababu anataka cooperative movement, women and people to be empowered, na ni rafiki sana, wanafanya kazi na mjumbe wenu, amenipatia 3 million shillings. Hiyo ni mzuri ama ni mbaya? Haya, sasa Deputy President Professor Kithure Kindiki, kijana wa hapa hapa, very professional person. Yeye ni he's guiding us very well kwa kazi, mambo ya chairing committees za cabinet na nini. He's very focused and is producing very good ideas and guidance for Kenya. Professor Kindiki amenituma na 1,500,000. Haya, na mimi ma DVD, Ma DVD. Mimi ni rafiki yenu ama mimi ni bure tu? Ni rafiki? Ni rafiki? Ni rafiki? Hebu niambie huko, mimi ni rafiki wenu? Na huku? Na huku? Na huku? Mimi nawapatia shilingi milioni 1. Asante sana. Sasa tumemaliza kiwango hicho na tutazidi kufanya kazi na watu wote wa Kenya. Asanteni sana.
Asante tena sana.
Watu wa Kiritiri mmefurahi? Tumpigie Prime Cabinet Secretary makofi. Mnataka arudi tena? Na.